Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR, hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Mambo yanaendelea kuwa mambo, huku kukiwa na Fiston Mayele, lakini bado kuna wachezaji kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakitamani kucheza ndani ya klabu ya Yanga kwa ajili ya uwepo wa mshambuliaji huyo Fiston Kalala Mayele ambaye tayari amejijengea umaarufu mkubwa, yani kutokana na aina ya ufungaji wake, lakini pamoja na ushangiliaji wake ambao ndio umeshika kasi zaidi. Kama ulikuwa unahisi Mayele anawapa furaha tu mashabiki wa Yanga na kuishia hapa, basi utakuwa unajidanganya. Hii ni baada ya kufanya mazungumzo na moja ya gazeti ndani ya Tanzania. Kwa upande wa winga wa AS Vita ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Glody Makabi Lilepo, yeye pia alifanya mahojiano na gazeti la Sport Extra ambapo aliweka wazi matamanio yake ya kutaka kucheza na Fiston Mayele ndani ya klabu ya Yanga. Mayele ambaye amejiunga na Yanga msimu huu akitokea AS Vita ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, amekuwa mchezaji tegemeo ndani ya timu hiyo huku akifunga mabao kadhaa ndani ya ligi kuu bara. Akizungumza na gazeti hilo, Lilepo ambaye amewahi kucheza na Fiston Mayele akiwa AS Vita amesema, Mayele ni mchezaji mzuri, nimecheza naye hapa AS Vita kwa misimu miwili kabla hajaondoka. Tulikuwa tukielewana sana uchezaji wetu haswa katika kumtengenezea mabao na mara nyingi alikuwa akifunga kupitia pasi zangu. Kwa sasa namfuatilia akiwa Tanzania na mara nyingi huwa tunazungumza, tumekuwa tukikutaniana juu ya mimi kuja kucheza ndani ya Tanzania. Kwangu naamini kila kitu kinawezekana, ila kucheza na Mayele tena ni jambo ambalo natamani litokee. Huyo alikuwa ni Lilepo. Lilepo unajua ni mchezaji wa aina gani? Mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 24. Ni mchezaji ambaye amecheza huko Botswana ndani ya Swaziland huko Mbabane Swallows, baadaye akajiunga na klabu ya AS Vita, akaichezea tena Renaissance, baadaye tena akarejea ndani ya klabu ya AS Vita. Wakati winga huyo akisema maneno hayo, naye mshambuliaji mwingine Kazadi Kasengu ambaye ni raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anaichezea klabu ya Tar El Algeishi huko nchini Misri kwa mkopo akitokea klabu ya hapo hapo ndani ya klabu hiyo ya Al Masry ya nchini humo kwa mkopo. Amesema kwamba Yanga ninaifahamu vizuri na nimekuwa nikiifuatilia. Kuna wachezaji wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wapo pale na wanafanya vizuri, ila haswa Mayele ambaye amekuwa akinivutia sana uchezaji wake na ushangiliaji wake mzuri. Hakika ni furaha kuwa naye katika timu moja. Huyo ni Kazadi Kasengu. Kazadi Kasengu alishawahi husishwa kuja ndani ya Tanzania msimu kabla msimu huo hujaanza, lakini pia dili lake lilishindikana. Yeye ana umri wa miaka 29, amewahi kuchezea AS Vita mwaka 2013, baadaye 2016 akajiunga na Motema Pembe, 2018 akarudi tena AS Vita, 2019 ndipo ambapo alitoka ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akajiunga na klabu ya Mohamedia, baadaye akajiunga na klabu ya Wydad huko nchini Morocco, baadaye akajiunga na klabu ya Al Masry mwaka 2020, ndipo mpaka sasa hivi anacheza kwa mkopo kwa Algerishi. Mambo yako vizuri kweli kweli. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji ambao wanatamani kuja kucheza Yanga kutokana na uwepo wa Fiston Mayele. Anakuambia dili kwa dili. Kama kuna ndugu yako sehemu fulani, basi inaweza ikawa ni rahisi pia na wewe kuja kucheza. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yanaendelea. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wanatamani kuja kucheza ndani ya Yanga, maana kwamba wao Yanga ndio ambao watatazama ni wachezaji gani muhimu ambao huenda wakaja hapa ndani ya Tanzania na kuonyesha uwezo mkubwa kama ambavyo tumeona kwa upande wa Yannick Bangala, Juma Shaban, Fiston Kalala Mayele ni moja ya wachezaji ambao ni vivutio vikubwa kwa upande wa mashabiki wa soka ndani ya Tanzania. Hivyo tayari baadhi ya wachezaji nao wanatazamwa kwamba waweze kusajiliwa, na hayo ndiyo ambayo yanaendelea. Kwa upande wako nadhani, je, Yanga wanaweza kuongeza wachezaji tena wengine wa Kikongo au wanaweza kusimamia hapo?
Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Jina langu ni Chicharito JR. Hii ni Swahili Media, nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.